Mkakati wa utoaji vyakula shule za msingi na sekondari unaendelea na mpaka sasa ni shule 112 kati ya shule 114 zinazotoa chakula kwa wanafunzi shuleni. Pia halmashauri imeweza kufanya maadhimisho ya siku ya afya na lishe ya vijiji, vitongoji na mitaa kwa vijiji vyote 64 ikiwa ni mwendelezo wa mapambano dhidi ya lishe duni na kutoa elimu ya lishe, kufanya tathmini ya hali ya lishe kwa wanakijiji na kufanya mashamba darasa ya mapishi ya vyakula mbalimbali.
Tulikuwa tuna hospitali ambayo kwa kweli ilikuwa ya wilaya, lakini ilikuwa inafanana tu na kituo cha afya kikubwa. Kwa sasa serikali imefanya kazi kubwa, na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ametumwagia mamilioni mengi sana hapa. Hatukuwa na jengo hili la dharura, hata majengo mengine hayo tunayoyaona ni kwa juhudi zake. Na habari njema tulionayo, hata jengo la theater tulilokuwa nalo lilikuwa la kizamani sana. Kwa sasa tumejenga theater nzuri sana ya kisasa kwa ajili ya kuwapatia huduma watu wetu.
Sisi kama wanawake tunaendelea kupata huduma nzuri. Wanawake oye! Kwa sasa hivi kwa kweli tunaenda kuzaliana, tunajifungua vizuri. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha huduma za afya.
Kwa kiwango kikubwa, kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika. Hongereni sana ndugu zangu. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ipo sehemu ya maelekezo ambayo kimsingi tumetoa, lengo ni kuboresha, lakini niseme kwa takriban 95% tumeridhika na hatua ya mradi ambapo umefikiwa. Lakini kwa ile sehemu ndogo pia ambayo imebaki, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba maelekezo ambayo tumetoa, lengo ni kujenga, tuhakikishe tunayachukua tuyafanyie kazi ili yaende kukamilisha ile sehemu iliyobakia, ili miradi yetu iwe na ubora na viwango vinavyotakiwa, ili kutimiza azma na matakwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwaletea maendeleo wananchi hawa ambao anawapenda kwa dhati. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, tuagize mfanye marekebisho kwa siku 5 kwa zile sehemu ambazo zimeelekezwa.